Moja kwa moja mtazamaji, karibu. Naitwa Beni Mwanantala. Tunaendelea na kampeni yetu ya kuwafikia wananchi ambao wanaishi pembeni tu ya reli zetu, hasa reli ya zamani kwa maana ya mita gauge. Mtazamaji, nikukumbushe hapa nilipo, nipo Makutupora mkoani Singida. Kuna watu huwa wanachanganya mtazamaji, huwa wanasema Makutupora ni ile ambayo ipo Dodoma jeshini. Hapana, kuna Makutupora mbili. Makutupora ya jeshini Dodoma, lakini Makutupora ya Singida ambapo ipo stesheni yetu ambayo kama ambavyo unashuhudia hili ni jengo la stesheni. Lakini pia hapa ndipo ambapo pia patajengwa stesheni ya treni ya umeme ya mwendokasi. Kwa hiyo tutakuwa na stesheni mbili kama ambavyo tutakuwa na reli mbili, reli inayotumia umeme na reli hii ya zamani. Basi mtazamaji, tukiwa hapa kwenye kampeni yetu tumeendelea kuwafikia wananchi mbalimbali. Hatimaye tumefika katika kijiji cha Makutupora kukutana na wananchi. Je, wamejiandaaje kutumia fursa ya miradi iliyopo, lakini pia kuwapa elimu kuhusiana na masuala mazima ya afya na mambo mengine mengi tu. Kwenye kijiji hiki kuna wananchi wapatao ama wakazi wapatao kama 3,000 hivi kwenda 4,000 ambao tumezungumza nao baadhi yao kwenye mkutano ambao umefanyika hapa pa kijijini Makutupora. Sasa karibu tuungane pamoja tuweze kuona namna ambavyo kikao hiki kilikuwa. Pia Morris ni diwani wa kata ya Makutupora mkoani Singida ambaye anasema wananchi wa Makutupora wamejiandaa vyema kuchangamkia fursa za ajira, hasa ukitegemea kijiji hiki kipo karibu na station ya Makutupora, mahali ambapo ndipo pia station ya treni ya umeme itajengwa hapo.
Kwa kweli tumejiandaa vizuri kutokana na elimu ambayo inaendelea kutolewa, lakini pia tunajua kwamba vijana mbalimbali watanufaika kwa kupata ajira, lakini pia wataendelea kupata faida kwa kuuza bidhaa mbalimbali, lakini pia hata kusafiri.
Baadhi ya wananchi ambao kwa kweli wamejitokeza kwa wingi kwenye mkutano huo wa TRC kuzungumza na wananchi, nao hawakuwa nyuma katika kuzungumzia fursa hizo za ajira.
Ndani ya fursa ni kwamba kutokana na mikutano ambayo imeshapita ya kwanza, tulishawaeleza vizuri kwamba jipangeni vizuri kwa ajili ya hii fursa hii, shughuli ambayo inakuja, kwa maana ya kujipatia kipato, si labda kwa mambo mengine ya ajabu ajabu, kwamba mradi ukiingia hapa ni kwamba sasa ufanye mambo mazuri uweze kujipatia vitu vingine ambavyo baadaye utaweza kuvikumbuka kuliko kutokufanya hivyo vitu.
Na Makutupora wenyewe wanaonekana wako tayari.
Wako tayari, wako vizuri, wameshalipokea kupitia kwenye mikutano mingi tumefanya nao, lakini wameshakubaliana na hilo, wameshalipokea.
Mimi kwa kweli nimeipokea na kuifurahia sana kwa sababu itatuletea maendeleo kwa mtu mwenye akili timamu. Maendeleo yatakuwa mazuri kwa kujipatia riziki ya kipato, kwa sababu kufanya biashara ndogo ndogo na nini na kadhalika. Atakuwa na vijana au wasichana kama watatumia busara nzuri, basi watajipatia kipato kinachowafaa cha kiuhalali.
Naam mtazamaji, hiyo ndio kazi ya kampeni ya uelewa kwa wananchi, namna ambavyo inazidi kuzaa matunda. Mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa Makutupora mkoani Singida, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.